Naam, sasa tumwangalie ndugu Waislamu, asema qala Rafidhi, amesema Rafidhi. Hii ni kauli ya Allama Al-Hilli. Wa amma Abu Hanifata faqara ala Sadiq. Imam Allama Al-Hilli alikuwa akiamini kwamba Abu Hanifa alisoma kidogo siku chache kwa Imam Jafar Sadiq. Naona sasa, angalia kauli ya Ahlus Sunna wal Jamaa, anasema wal jawab. Ibn Taymiyyah anajibu sasa, maanake kama kwamba katiwa maji ya moto kwenye kichwa chake, hataki kusikia kwamba Imam Abu Hanifa kasoma kwa Imam Jafar Sadiq. Lakini leo katika kumbi hizi utakuta watu Ahlul Bait we, Ahlul Bait si twapenda we, twawapenda Ahlul Bait we, twawapenda Ahlul Bait we. Ikiwa maimamu wako wanaona hata aibu kusema kwamba Imam Abu Hanifa kasoma kwa Imam Jafar Sadiq, tutakuamini wewe sisi leo eh? Kule kwetu asema ikiwa mtu kaacha changu wenye mafuta na nyama tamu atakwenda kuvamia kikande. Hawezi kwenda kuvamia kikande shekhe, eh? Wewe ni kikande tu katika elimu ya kutowea. Mtu hawezi kuacha changu akenda akanunua kikande. Sasa sisi hatuwezi kuchukua maneno yako kwamba ni kweli tukaacha maneno ya Ibn Taymiyyah ambaye huyu ndio figa, ndio cornerstone katika madhehebu yenu. Sasa anasema Ibn Taymiyyah anna hadha min alkidhbi alladhi ya'rifuhu man lahu adna ilm. Asema huu ni uongo ambao mwenye elimu ndogo basi anajua kuwa ni uongo. Haya, tunakubali kwamba imamu wenu Abu Hanifa hakusoma kwa imamu wetu Imam Jafar Sadiq. Haya, lakini hiyo si fadhila, hiyo ni fedheha kwamba hakuna maimamu wenu hata mmoja aliyesoma kwa Ahlul Bait alayhim salam. Fa inna Aba Hanifa, anasema Ibn Taymiyyah, min aqrani Jafar Sadiq, ati alikuwa wanaishi katika zama za Imam Jafar Sadiq. Ndiyo, hata mtu ukiishi naye pamoja si ndio atakuwa mwalimu wako, kwa sababu si mmeishi naye pamoja. Lakini tunakubali anayoyasema, tuendelee mimbabi almunadhara, wacha tukubali kwamba Imam Abu Hanifa hakusoma kwa Imam Jafar Sadiq kama wanavyosema wenyewe Ahli Sunna wal Jamaa. Tawaffa Sadiq sana 48, alikufa Imam Jafar Sadiq mwaka 48, mwaka 48 Alhijri, samahani, nadhani ni mwaka 148. Naam. Watawafa Abu Hanifa sanati 50 wa 100, na akafa Abu Hanifa mwaka 150 Alhijri, na ndio mwaka aliozaliwa Imam Shafi'i radhiyallahu anhu. Wa kana Abu Hanifa yufti fi hayati Abi Ja'far walidu Sadiq, asema Abu Hanifa alikuwa na uwezo tayari wa kutoa fatwa katika zama za Imam Muhammad al-Baqir ambaye ni Abi Ja'far, ambaye ni baba huyo Imam Sadiq. Kwa hivyo kwa nini Imam Sadiq awe ni imamu wa Abu Hanifa? Haya, tunakubali mashekhe zetu. Haya, tuendelee. Wama yu'rafu, haijulikani anna Aba Hanifa, kwamba Abu Hanifa akhadha an Ja'far Sadiq, kwamba Abu Hanifa alisoma kwa Imam Ja'far Sadiq, wala an abihi, wala kwa baba yake Imam Ja'far Sadiq ambaye ni Imam Baqir. Mas'alatan wahida, hakusoma hata swala moja, hata jambo moja hakusoma. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwa kukubali kwamba maimamu wenu wakubwa wa Kisuni waliowekea misingi ya Sunni wal Jamaa hawakuchukua chochote kwa maimamu wa Ahlul Bait alayhim salam, wala kwa watoto wao akina Jafar Sadiq na Imam Baqir alayhim salam. Naam, bal akhadha amman kana asannu minhuma, bali Abu Hanifa alichukua elimu yake kwa wakubwa zaidi kuliko hao kiumri, ka Ata bin Abi Rubah, kwa mfano Ata bin Abi Rubah wa shaykhuhu al-asli Hammad bin Abi Sulaiman, na shekhe wake wa kiasili ambaye ni Hammad bin Abi Sulaiman. Wa Jaafar bin Muhammad kana bil Madina, na Jaafar bin Muhammad alikuwa Madina. Hiyo si sababu shekhi kwamba Abu Hanifa alikuwa katika mji wa Al-Kufa na Imam Jafar Sadiq alikuwa fil Madina. Imam Bukhari alikuwa Bukhara, akaja zake mpaka Madina, kakaa na matabiina, akaenda Iraki kakaa na matabiina, akakusanya hadithi kama nilivyotuambia ulimwengu mzima wa Kiislamu. Kwa hivyo kutoka Abu Hanifa kwenda pale Madina, kutoka Iraki kwenda Madina ndio asiweze. Inaingia akilini au haingia akilini? Lakini tunakubali for the sake of argument kwamba nyinyi hamfungamani lolote wala kwa chochote na Ahlul Bait alayhim salam wala na watoto wa Ahlul Bait alayhim salam, bali madhehebu yenu mmeyachukua kwa hao watu ambao mmewataja, tabiina na wengineo na masahaba ambao tumewataja kina Ibn Abbas, Ibn Mas'udi na wengineo. Naam, tunakubaliana na nyinyi. Kwa hiyo tunapokuambieni kwamba madhehebu yenu hamkuchukua kwa kizazi cha Mtume, na tunao ushahidi wa kutosha. Naam, tukiendelea na mdahalo huu anasema Ima Allama Al-Hilli katika kitabu chake cha Minhajul Karama, qala Ar-Rafidhi, anamnukuu Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Minhaj Sunna, wa amma Shafi'i faqara ala Muhammad bin al-Hasan Ash-Shaybani. Huyu Shafi'i alisoma kwa Imam Muhammad bin Hasan. Haya, tukubali nana.
Kwamba huyu Muhammad bin Hassan ambaye ni mtoto wa Imam Hassan bin Ali, samahani nimesema Shaibani, lakini kwa kweli anakusudia Allama al-Hilli kwamba huyu Shafi'i alisoma kwa nani? Muhammad bin al-Hasan, mtoto wa nani? Imam Hassan bin Ali, kuonesha kwamba Imam Shafi'i kasoma kwa nani? Kwa kizazi cha Ahlul Bait alayhi salam. Lakini Imam Ibn Taymiyyah anakuja wazi wazi anakataa hili jambo kwa kusema aljawab anna hadha laysa kadhalika, haikuwa hivyo, huo ni uongo. Bal jalasahu wa arifa tariqatahu wa nadharahu, lakini alikaa naye tu huyu, wa arifa tariqatahu, ili ajue njia zake, wa nadharahu, na akajadiliana naye akashindana naye. Wallahi inasikitisha sana, inachekesha, inafurahisha. Hakusoma kwa Muhammad, alimradi wanakataa. Ndio kuna watu lolote la Ahlul Bait lazima walikatae. Wa awwalu man adhhara al-khilaf li Muhammad bin al-Hasan wa radd alayhi huwa Shafi'i, asema mtu wa kwanza kukhtilafiana na Muhammad bin al-Hasan mtoto wa Hasan bin Ali, wa radd alayhi, na kufanya raddi, na nyinyi si mnafanya raddi hapa, mna raddi Mashia, huwa Shafi'i, alikuwa ni Shafi'i. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo mnasikia ndugu zetu ambao mko katika madhhabi ya Kishafi ni kwamba Imam Shafi'i alishindana na mtoto wa Imam Hasan bin Ali na akamfanyia raddi, alikuwa hakubali yale wanayosema. Walhamdulillahi rabbil alamin, fashahida shahidun min ahliha. Naam. Kwa hivyo fa inna Muhammad bin Hasan adhhara radd ala Malik wa ahli al-Madina, kwa sababu huyu Muhammad bin Hasan madhehebu yake si madhehebu ya Ahlul Bait. Adhhara radd ala Malik wa ahli al-Madina, alifanya raddi pia kwa Maliki na kwa watu wa Madina, kwamba yeye alikuwa hakubaliani nao kwa sababu si tayari usuni ulikwisha kuzagaa. Kwa hivyo Imam Muhammad bin Hasan akawa yeye kwa anawakilisha Ahlul Bait alayhi salam, kwa hivyo hawezi kukubaliana na Shafi'i, na Shafi'i hakukubaliana na Muhammad bin Hasan, kuonesha kwamba kambi hizi mbili zilikuwa tayari ziko bayin, ziko bayana. Naam, kama ilivyo leo. Kwa hiyo kuonesha kwamba Shafi'i na yeye pia hakuwafata Ahlul Bait alayhi salam. Wa awwal man urifa minhu رد على مخالفه، فنظر الشافعي في كلامه وانتصر لما تبين له أنه الحق من قول أهل المدينة، وكان انتصاره في الغالب لمذهب أهل الحجاز وأهل الحديث. Kwa hivyo madhhabu ya Ahlul Hijaz na Ahlul Hadith wasema ndiyo yaliyomshinda huyu Muhammad bin Hassan ambaye ni katika Ahlul Bait alayhi salam. Tunashukuru kwamba Imam Ibn Taymiyyah ametangaza ushindi kwamba madhehebu yake ndiyo yaliyokuwa yameyashinda madhehebu ya Ahlul Bait alayhi salam, kwa sababu Imam Shafi'i alifanya radi kwa Imam Muhammad bin Hassan mtoto wa Hassan bin Ali. Kwa hivyo tunapokuambieni kwamba nyinyi mliwapinga Ahlul Bait mkawaua Ahlul Bait alayhim salam, maana ikiwa mtu unampinga kwa kielimu unakataa hata kumfata, kwa hivyo huwezi kumuua mtu kama huyo. Unaweza kumuua mtu kama huyo bila shaka. Naam, naam. Ama katika habari nyingine ya Allama Al-Hilli kwenye kitabu chake cha Minhajul Karama, maneno yake ambayo yamenukuliwa na Ibn Taymiyyah, anasema wa Malikun qaraa ala Rabi'a wa Rabi'a ala Ikrima wa Ikrima ala Ibn Abbas wa Ibn Abbas tilmidhu Ali. Haya ni maneno ya kweli, lakini Imam Ibn Taymiyyah anasema si ya kweli. Asema Imam Malik alisoma kwa Rabi'a na Rabi'a ala Ikrima alisoma kwa Ikrima wa Ikrima ala Ibn Abbas alisoma kwa Ibn Abbas. Ni maarufu kwamba Ikrima alikuwa ni mwanafunzi wa Ibn Abbas, wa Ibn Abbas tilmidhu Ali, na Ibn Abbas ni mwanafunzi wa Ali alayhi salam. Lakini maneno haya anayaradi Ibn Taymiyyah kuonesha kwamba madhhabu ya Imam Maliki na Ahlusunna wal Jamaa kwa ujumla hayakupatapo kuchukua kwa Ali wala kwa watoto wa Ali. Tunakubaliana maneno yake ala sabili aljadal, katika mtindo wa kujadiliana, wacha tukubali maneno yake wanaosema. Ndio tukasema kwamba madhhabu ya Ahlusunna wal Jamaa hayakuwa na irtibat wala na mafungamano yoyote na madhhabu ya Ahlul Bait alayhi salam. Kwa hivyo utahukumu mwenyewe inshallah baada ya kusikiliza maneno ya Ibn Taymiyyah haya ya mwisho inshallah unayosoma. Wal jawab, anasema Ibn Taymiyyah, anna hadha min al-kadhib, kwamba huu ni uongo. Fa inna Rabi'ata lam ya'khudhu an Ikrima shay'a, huyu Rabi'a hakupatapo kusoma kwa Ikrima jambo lolote, bal wala dhakara Malik an Ikrima, wala Malik hakutaja habari hii juu ya Ikrima fi kutubihi, katika vitabu vyake, illa atharan au atharain, isipokuwa alitaja athari moja au athari mbili tu kutoka kwa Ikrima. Wala dhakara isma Ikrimata fi kutubihi aslan, wala hakupatapo kulitaja jina la Ikrima katika vitabu vya Imam Malik, li'annahu balaghahu an Ibn Umar wa Ibn al-Musayyib annahuma takallama fihi fatarakahu Kwa sababu alisikia habari kutoka kwa Ibn Umar, Imam Malik huyo, wa Ibn Musayyib na Ibn Musayyib kwamba hawatakallama fihi, naam, kwamba alizungumza dhidi yao, fatarakahu lidhalik, kwa hivyo akamwacha. Yani Ikrima alizungumza maneno dhidi ya Ibn Umar na Ibn Musayyib, kwa hivyo Imam Malik akaacha kauli za Ikrima. Kwa hivyo anakataa kabisa Ibn Taymiyyah kwamba Ikrima yeye hakuchukua jambo lolote kwa Ikrima wala kwa hiyo sanadi au silsila inayokwenda mpaka kwa Ali ibn Abi Talib. Naam, wakadhalika lam yakhruj lahu Muslim, hata Imam Muslim hakutoa hadithi za Ikrima, walakin Rabi'ata akhadha an Sa'id bin Musayyib, lakini Rabi'a alichukua, alisoma kwa huyu Sa'id bin Musayyib wa amthalihi, na mfano wao, min fuqaha al-Madina, miongoni mwa mafakihi wa Madina. Wa Sa'id kana yarji'u ilmahu ila Umar. Ya salam, Sa'id bin Musayyib huyu alikuwa elimu yake inarudi kwa Umar. Sijui elimu gani aliyochukua kwa Umar, hatujui, kwa sababu hakuna fatwa yoyote Umar ambayo zinanukuliwa katika vitabu vya fiqhi. Naam, kwa hivyo kama zipo fatwa hizo za fiqhi mtuletee. Mimi nakumbuka moja katika fatwa ya Umar ni kwamba Mtume alisali na akaanza Al-Fatiha kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin bila ya kupiga bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo fatwa kama hiyo ikiwa mmeichukua basi itakuwa ni Umar, kwa sababu ndiye aliye tusimulia riwaya hiyo. Wakana qad akhadha an Zaid bin Thabit, na amechukua pia kwa Zaid bin Thabit wa Abi Huraira, watatabaa qadaya Umar min ashabihi wa kana Ibn Umar yasalu anha. Kwa hivyo alimradi tu anajaribu kusema kwamba Malik chain yake ya fiqh yatokana na au Said bin Musayyib na Zaid bin Thabit na Abi Huraira na Ibn Umar na Umar mwenyewe basi. Walhamdulillah rabbil alamin, kuonesha kwamba anakubali Ibn Taymiyyah kwamba Malik hakuchukua chochote kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Naam. Walihadha yuqalu anna Muwatta Malik akhadhat usuluhu an Rabi'a, na ndio maana inasema kwamba kitabu kizima cha Imam Maliki misingi yake alichukuliwa kwa Rabi'a an Sa'id bin Musayyib an Umar, kutoka kwa Umar. Kwa hivyo Umar ndiye hasa mcheza senema ya Al-Muwatta, ndiye hasa kiungo kikubwa katika riwaya za Al-Muwatta za Imam Malik. Waqala Rashid li Malik, Rashid alimwambia Malik, kad iktharta fi muwattaika an Ibn Umar, umekithirisha riwaya katika kitabu chako wewe Muwatta kutoka kwa Ibn Umar. Wa aqalta an Ibn Abbas, na umerawi riwaya chache kutoka kwa Ibn Abbas. Faqala, akasema nani? Imam Malik, kana awra rajulain ya Amir al-Mu'minin. Huyu imam wa Bani Abbas ar-Rashid alipomuuliza Imam Malik kwamba wewe umerawi riwaya nyingi katika vitabu vyako kutoka kwa Umar na chache kutoka kwa Ibn Abbas, ambaye nyinyi masuni mnasema Ibn Abbas ni katika Ahlul Bait lakini riwaya zake ni chache katika Al-Muwatta, za Umar ni nyingi. Asema kana arwa rajulain, alikuwa ni mtu mzuri zaidi Umar ya Amir al-Mu'minin kuliko huyo Ibn Abbas. Fahadha Muwatta Malik yubayinu anna ma dhakarahu an Malik min adhhar al-kadhb. Hii Muwatta asema Ibn Taymiyyah kwamba yale yaliyodhihirishwa juu ya Muwatta Imam Maliki ni uongo uliodhahiri kwamba Malik hakuchukua kwa Ali wala katika kwa watoto wa Ali. Wa kauluhu Ibn Abbas tilmidhu Ali, na kauli yenu nyinyi Shia kwamba Ibn Abbas ni mwanafunzi wa Ali. Faqala arwa rajulaini amir al-mu'minin fahadha al-Muwatta samahani kalam batil. Hiyo kusema kwamba Ibn Abbas ni mwanafunzi wa Ali ni maneno batilu, ya uongo. Fa inna riwayat Ibn Abbas an Ali qalila, kwa sababu riwaya za Ibn Abbas kutoka kwa Ali ni chache sana. Sasa ni chache sana kwa sababu gani? Si mmeziacha. Ala hal tunasoma hivi ambavyo mmeandika. Naam. Wa ghalib akhadhahu an Umar wa Zaid bin Thabit, na nyingi wa riwaya za Ibn Abbas kazichukua kutoka kwa Umar na Zaid bin Thabit. Hasa angalia age ya Zaid bin Thabit na age ya Ali. Zaid bin Thabit wakati Ali anakuja Madina alikuwa hata hajazaliwa huyu. Wa Abi Huraira, Abu Huraira alisilimu katika vita vya Khaibar, kakaa miaka mitatu tu Mtume. Vipi Ibn Abbas achukue hadithi nyingi zaidi za Abu Huraira aache hadithi za Ali? Lakini tunawaacha maneno yao wenyewe, inshallah yaende kuwatafuna wenyewe. Wakana yufti biqauli Abi Bakar Umar. Ibn Abbas alikuwa akitoa fatwa kwa kauli za Abi Bakari na Umar, lakini alikuwa hatoi fatwa kwa kauli ya Ali bin Abi Talib. Ya salam. Wanaza Ali fi masail, ati Ibn Abbas alikuwa akipingana na Ali katika mambo mengi. Wanatengeneza mazengwe Halafu wanayaamini. Mashaallah. Fabalagha dhalika Ibn Abbas faqala amma law kuntu lamahriquhum, katika masala ati ya kuwachoma zanadika, kwamba Ali aliwachoma zanadika binar, zengwe limetengenezwa kwamba Ali alichoma watu. Kwa hivyo Ibn Abbas akaenda akapingana na Ali linahi, ati Ali hakujua kwamba Mtume alikataza kwamba kuwachoma binadamu kwa moto ni haramu. Walikatlihim liqauli rasulillahi man badala dinahu faqtuluhu, ikawa bora angewaua tu kwa upanga kuliko kuwachoma. Fabalagha dhalika Ali, habari hizi zikamfikia Ali za Ibn Abbas kupinga fatwa yake au matendo yake. Wakati tunaona kwamba haya yote ni zengwe limetengenezwa na Bani Umayya kuonesha kwamba Ali aliwachoma wanadamu. Baada ya Abubakari kuchoma murtadina katika kisa cha Ahlur Rida, wakataka na wao kutengeneza zengwe kwa Ali. Faqala wih Ibn Abbas ma asqatahu ala alhanat. Sasa jamani, haya tunaoyaona naona kwamba Ibn Taymiyyah anakubali kwamba dhehebu lake lote la Sunna wal Jamaa si la Abi Hanifa wala si Maliki wala Shafi'i wala Hanbali, wote walijitenga na kuchukua elimu zao kwa Ahlul Bait alayhim salam, si kwa Ali wala Fatima wala Hasan wala Hussein. Haya yanathibitisha kwamba madhehebu ya Sunna wal Jamaa hayana mafungamano yoyote na Ahlul Bait alayhim salam. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo tumeweza kuyakusanya kwa ufupi, kwa sababu hatukutaka kufanya mada hizi ikawa ni ndefu, na kitabu chenyewe cha Ibn Taymiyyah ambacho tunakiweka hapa chini kitathibitisha haya tuliyoyasema na kitaweza kuweka mwanga inshallah kwa wale ambao wanataka kujua ukweli wa mambo yalivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema, naam, fabashiri ibadi alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Naam, wabashirie katika waja wangu ambao wanapenda kusikiliza maneno, fayattabi'una ahsana, wakayafuata yale yaliyokuwa ni bora zaidi. Ulaika alladhina hadahumullah, hao ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amewaongoa. Wa ulaika hum ulul albab, na hao ndio watu wenye akili timamu. Kwa hivyo mara zote sisi tunasema tunazungumza na watu ambao wenye akili timamu, wale ambao akili zao bado hazijafikia mustawa wa kufahamu haya, tunawakalia kimya, tunawapuuza kwa sababu ni watu ambao innahum qaumun la ya'lamun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.